Mikono yako juu, funga macho. Yes. Yes.
Rika mayaseketereboyanderebo. Rikatamasoko ribayaramanta. Rikatamasakarabobobo. Riamasando. Yeah. Rikamasandara. Karibu Bwana. Karibu Bwana. Rikatamasakaraga. Rikatamasakarababoyasandara. Rikatamasandara. Rikitia mandarabobo. Rikatamasandori mandoro. Rikatamasandoro. Rikitia mandarabobo. Rikiti rimandori bayasakarabo. Jiachilia mbele za Bwana majira haya. Mwambie Bwana atawale, mwambie Bwana aseme nawe jioni ya leo, mwambie Bwana akuhudumie usiku wa leo. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, yeye anawaponya wenye haja ya kuponywa, yeye anawagusa wenye haja ya kuguswa. Rika mayasakarabo, tumwalike Roho mwema awe pamoja nasi, tumwalike Baba mwema. Rika mayasakata yakababo, hatuwezi peke yetu Bwana, tunakuangalia wewe. Rikikiria mantarabo rikatamasakarabobobo yakaterebo yasakarabo yandaramantoria babobobo yakaterebo yandarabo yakatamasakarabobobosa. Kwa jina la Yesu tunakuabudu Bwana, tunakuinua El Shaddai, tunaliadhimisha jina lako, tunalitukuza jina lako mwenye enzi takatifu. Rika masaka yakata. Wakati umeinua mikono yako, mwambie Bwana nitembelee, mwambie Bwana nitembelee, mwambie Bwana sema nami, mwambie Bwana nihudumie usiku wa leo, mwambie tawala maisha yangu. Rika makovyaka rika makorabo rapa papapa yakandораbobosia rikatamasakarabo riamantarabobosaya rikia mantarabobosa riakatamasakarababo yakarerebosakarabo. Katika jina la Yesu tunakuabudu Bwana, tunakuinua El Shaddai. Wewe ni mtakatifu, unastahili sifa. Baba, pokea sifa majira haya na muda huu napojiachilia uweponi mwako, na kila mwenye pumzi aseme amina kubwa. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku hii njema sana ambayo ameifanya kwetu. Naamini katika hizi siku ambazo tumekuwa hapa umebarikiwa. Wangapi wamepata jambo la kuwavusha? Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Uko tayari kwa portion nyingine? Kabisa kabisa. Haleluya. Basi kwa sababu leo ni mkesha wa mwisho, maana hatutakuwa na mkesha tena hapa, ningeomba timu kutoka Arusha wasimame mara moja. Timu tulioongozana nayo wajitambulishe, na ili tukimaliza basi, kwa sababu baada ya maombi, baada ya neno hili tutakuwa na maombi maalum ya hitimisho mazuri. Ile timu wakiongozwa na mtumishi wa Mungu Yona, basi wasimame hapa ili kamera waweze wakarudisha nyuma kidogo, wasimame mbele ya kamera. Haleluya. Yesu asifiwe. Walijitambulisha siku ya kwanza, lakini kwa wengine hawakuwepo. Kwa hiyo bora tuaganeagane vizuri, japo tutamaliza baada ya kesho mchana. Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tuanze hapa.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Veronica Nyagalu, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mjumbe wa hii kwaya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Nadhani kwa wengi mimi sio mgeni hapa. Amen. Ni mtumishi wa Mungu kutoka Arusha, kanisa la KPYM.
Bwana Yesu asifiwe. Elisha Solomoni, nimeokoka na mpenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Samuel Yohana, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mwalimu msaidizi wa hii kwaya.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Elia Shirima, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mlezi wa hii kwaya.
Jijia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Abedi Ali, ni mjumbe wa hii kwaya, nimeokoka na mpenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Naftali Lenadi, nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa neema ya Mungu ni mwalimu kiongozi wa kwaya hii. Karibuni Arusha.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Amina. Kwa majina naitwa Rehema Dismas Ngulo, nimeokoka na mpenda Yesu. Mtunza hazina. Nizamu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Irene Leonard, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni katibu mkuu wa hii kwaya. Vijana, karibuni, tunawakaribisha Arusha.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Charity, nimeokoka na mpenda Yesu na ni mwenyekiti mkuu wa hii kwaya.
Haleluya. Nafikiri sasa kwa wale waliokuwa wafahamu, Mungu awabariki. Wapigieni makofi wanaporudi mahali pao. Haleluya. Yesu asifiwe. Mimi hata nisipojitambulisha unifuate Arusha nitakuambia. Nifuate Arusha utajua jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Ila tu kikubwa nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Haleluya. Sasa wakati mwingi wapiga kamera washutiwagi wanabaki wao, lakini ukimwangalia pale yule naye ndio director wetu. Ngoja kidogo naye umuone one kule, hata wale wa mtandaoni kidogo wamuone. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine hawapigwagi picha, kwa hiyo tuwapige picha kidogo. Shangilia Yesu kwa makofi. Amen. Basi naomba tuende kwenye neno la Mungu moja kwa moja, na kuna vitu navisikia hapa tuvifanye. Kuna aina ya maombi. Jana tuliangalia tumekuwa na ujumbe unaosema zijue au ijue laana inayoyatesa maisha yako na nchi yako na namna ya kuishughulikia ili uwe salama. Mara nyingi tumeishi chini ya laana bila kujua. Sasa hakuna sababu ya kuishi chini ya laana wakati Yesu, maandiko yanasema, aliangikwa msalabani kwa ajili ya kushughulikia laana. Haleluya. Nitasema kidogo, nafikiri sehemu nyingine nitakayomalizia nitamalizia kwenye ibada. Ibada inaanza saa ngapi kesho? Saa 4:30. Tukimaliza ibada tutakuwa tunaondoka kurudi makwetu tukaendelee na wajibu mwingine. Nawashukuru kwa mwaliko.
Nashukuru kwa mahudhurio mazuri. Nashukuru kwa uongozi kwa kukubaliana kwamba niwepo. Sio mara moja nimealikwa hapa, mara kwa mara nimealikwa. Kwa hiyo naweza kuona pia mmenipa nafasi mioyoni mwenu. Haleluya. Hebu jipongezeni. Ilikuwa hapa mwezi wa 4, Pasaka tulikuwa hapa, na nikatoka pia katikati hapo nikaenda Tabora, tuliweka huduma kule, na kwa neema ya Mungu tena leo nipo. Nilikuwa sijapanga hii safari, ni kwa sababu ni Mungu tu. Safari ambayo nilikuwa naiwazawaza ni ya Nairobi tarehe 2 mpaka 8, lakini kwa neema ya Mungu sasa nipo tena. Na hata nilipopata mwaliko huu niliona kibali kikubwa cha kuja. Kibali kimekuwa kikubwa, na kwa sababu hiyo imeonyesha mioyo yenu inampenda Mungu sana, ina kiu na Mungu, na ndio maana Mungu akatoa kibali. Na nafikiri pia ukiona ujumbe ni nani anasema ujumbe ulikuwa wa kwake? Kama ni wa jirani yako usiinue mkono, ila kama ni wa kwako mwenyewe inua mkono useme huu ujumbe ulikuwa wa kwangu. Haleluya. Na ni wangapi wamebarikiwa sana na message hii na huduma na yote yaliyoendelea kwenye semina? Nataka nisikie vigelegele basi vya kutosha. Haleluya. Haleluya. Sasa bado tuendelee kuomba Mungu. Tunaamini kwa nyakati tofauti tofauti tutaendelea kupata neema ya kuwa pamoja. Wangapi wamebarikiwa na kwaya yetu pia? Maana wakati napewa mwaliko niliambiwa usiache hiyo kwaya, nimeileta. Bwana Yesu asifiwe. Nitamani kuja kwenye sherehe ile ya mchungaji wetu Hezekia, lakini kwa kukawa na mwingiliano ambao binti yangu alikuwa na graduation yake ya kumaliza form 4. Kwa hiyo ikanipasa kuwa kule kama baba nisingekosekana. Kwa nafikiri hii ya sasa ndio bora zaidi kwa sababu tumepata na muda wa semina wa kutosha, au unasemaje? Haleluya. Kwa sio kula tu vya kimwili, vya kiroho umevila vizuri. Kama unabarikiwa sema amina. Yesu asifiwe. Sasa uko tayari kwa ajili ya upako wa lala salama? Kabisa kabisa. Umejiandaa vizuri? Amen. Basi nataka uandike neno hili. Sasa mimi nikiwa nafundisha sipendi sana movement, yaani watu wanaotoka toka. Napenda nikianza kufundisha ukae utulie. Kama kuna sababu au kama unaenda kurusha mawe mahali, unajua kuna wale wanaenda kurusha mawe kuzimu, unajua eh? Vile ukiwa na ile vita unataka ukarushe mawe ukampiga shetani mawe, hamna shida, unaruhusiwa. Na nafikiri unaweza ukampigia upande huu, wenyeji wanajua. Yesu asifiwe. Afu mgeukie jirani yako mwambie mwenye sikio na asikie. Unaweza ukaenda ukarusha mawe na kikaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbali na hapo, tulia, kaa utulie. Nina message ambayo nimesikia niseme katika hitimisho la mkesha. Ni message ya muhimu sana. Tumeangalia juu ya laana mbalimbali. Mchana tulikuwa na laana ya kuwadharau wazazi, baba na mama.
Jana tuliangalia laana ya kuwapiga na kuwaua watumishi wa Mungu. Unapowasema vibaya unawafanyia mabaya, ukaiona. Lakini pia tuliangalia laana ya maneno na mambo mabaya watu wamekuombea, au kuna maneno mabaya umejitamkia mwenyewe au umetamkiwa. Laana ni kumtakia mtu kutokumtakia mema, hiyo ndio laana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa usiku wa leo nitakuwa na kipengele kimoja tu, kwa sababu tunajiandaa na ibada pia, na sitaki watu waje wasinzie baadaye kwa ajili ya kuhitimisha message nyingine. Haleluya. Yesu asifiwe. Message hii inasema laana inayoambatana ama inayotokana na viapo visivyotekelezwa. Laana inayotokana na viapo visivyotekelezwa. Lakini ndani ya viapo nitaongea vitu vingi kidogo kwa haraka. Laana inayotokana na viapo visivyotekelezwa. Sema laana inayotokana na viapo visivyotekelezwa. Sasa kwenye viapo andika, kiapo ni lugha ya kuaminisha, ni lugha ya kuaminisha kile unachosema kwamba ni hakika na utafanya. Kiapo ni lugha ya kuaminisha kwamba kile unachosema ni hakika na utafanya. Kwa hiyo unatuonyesha kupitia kiapo kwamba hiki ninachosema ni hakika. Na sisi tunapoangalia kiapo tunaona umedhihirisha, umemaanisha. Okay. Umesikia watu wakifunga ndoa, kuna viapo vya ndoa kwamba nitakupenda, nitakutunza, nitakutii. Hiyo ni kiapo. Na unaposema maana yake unatudhihirishia kwamba kile ulichosema ni hakika utakifanya. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kuambia nitakuletea, nitakuoa, mfano. Anakuja kwako, nakupenda, anaapa mpaka kwa ardhi kwamba nitakupenda, nitakuoa, yani wewe tu. Yani anakuapia, analamba mpaka udongo au anaweka sijui nini, na naapa, anaapa. Mwingine haki ya mama sawa tu, mwingine haki ya Mungu, vyovyote. Lakini kile kiapo kimewagharimu wengi, kwa sababu kuna viapo vingine vilifanyika mpaka kwa damu. Watu walichanjiana damu. Nimekutana na binti mmoja ananiambia, nilichanjiana damu na mwenzangu kwamba hatutakaa tuachane, na amefika mahali amegeuka, imemgharimu. Viapo. Hello, haleluya.
Unapoapa maana yake unatupa uhakika wa unachokisema, na unapoapa mbingu zinasikia. Kwa hiyo ulimwapia huyo binti kwamba mimi sitakuacha, nitakuoa, wewe ni wangu na hivyo, lakini umefika mahali umemtelekeza, pengine umempa mimba, umemwacha, amebaki ana machozi, lakini aliamini kiapo chako, aliamini ulichomfanyia kimemjeruhi, kwa sababu alijua huyu mtu ameapa anamaanisha. Alafu unaondoka hapo, unaenda kuchumbia mwingine, unaenda kuoa mwingine, yeye unamwacha kwa mateso. Kile kiapo kitakupa laana kwa uzao wako. Mbona kama hamna watu humu ndani? Mpo? Mpo? Chunga sana kiapo. Hello? Haleluya. Yesu asifiwe. Okay. Andika. Kiapo kinaweza kuambatana na nadhiri pia. Kiapo kinaweza kuambatana na nadhiri pia, au tunasema kiapo kinaweza kukazia nadhiri unayoiwekea mtu. Kiapo kinaweza kukazia nadhiri unayomwekea mtu au unaiweka. Wengine sione mkiandika. Kiapo kinaweza kukazia nadhiri au kinaambatana na nadhiri au kinaweza kukazia nadhiri unayoweka. Yeah. Okay. Ninakuahidi nitakupa 500,000 na ninakula kiapo, haki ya Mungu, na kuapia na kuletea. Umeelewa? Kwa hiyo ahadi yangu nikaikazia na kiapo. Haki ya Mungu nakwambia, haki ya Mungu nakupenda, haki ya Mungu sina mwingine, haki ya Mungu. Lakini huku ukijua kabisa unalaghai. Hello? Haleluya. Sasa kile kiapo unachokifanya unamfanya huyo akuamini kwamba huyu ni mtu mwema, na unapojikosha, alafu kesho unamwacha kwenye mataa, unakimbia tena pengine, hiyo laana itakumaliza na ukoo. Ukimfanyia mtoto wa watu mabaya, mabaya yale yanarudi kwako. Hello? Haleluya. Kwa umemharibia maisha tu kwa kumwapia akakuamini. Umeapa mpaka kwa ardhi, haki ya nani unasema. Sasa ameamini akakumiminia moyo. Sikia, mmoja akamwambia mwenzake, mimi bwana nakuapia sitaenda pengine. Na bwana akamwambia, basi mimi naomba nikusomeshe, utasoma mpaka mwisho, alafu tuje tufunge ndoa. Wewe maliza shule kabisa, chuo na nini. Jamaa akakazana kusomesha, kasomesha kweli kweli. Mheshimiwa akamaliza chuo. Alipomaliza chuo akaanza kuchenga chenga. Anaulizwa kuna nini? Anasema bwana, mimi nimepata msomi mwenzangu.
Lakini usomi amepewa na huyo asiyesoma. Ndio maana nilisema, au ngoja ninukuu lugha ya mchungaji mmoja. Alisema ukitaka kumsomesha mchumba, msomeshe chuo cha Biblia. Maana hata akikudanganya ataenda kumtumikia hata Mungu, hela yako haijaenda bure. Hello? Haleluya. Yesu asifiwe. Ni mara ngapi umeapa na ukakosa utekelezaji, na kiapo chako kiliambatana na ahadi? Sikia, wengine wanamwapia mpaka Mungu. Angalia, wako wamama wajawazito, wako wenye watoto. Siku moja ulipoona pale hospitali panachelewa na uchungu umechanganya, Mungu, naahidi mbele za Bwana, Baba, nikitoka hapa huyu mtoto nakupa awe mtumishi wako. Unaapa na machozi kabisa, Baba, huyu ni mtumishi wako. Au nikimaliza hapa, Baba, ukinitoa salama nitaokoka. Baba, ukinitoa salama nitatoa na sadaka. Alafu baada ya kumaliza umesahau. Na wengi wana tabia hii ya kuahidi ahidi vitu hawatekelezi. Umeapa viapo vingapi tena vya kumkiri Mungu? Biblia inasema usiape bure kwa jina la Mungu wako. Haya, yamkini uliyekaa naye alikuapia kabisa, lakini anajua anakudanganya. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie, na mimi unanidanganya. No. Usizuie hicho kigelegele, kipige tu. Umemwona mrembo tu, oh, nakupenda, nakumisi na nini, na hapa na hapa, haki ya Mungu. Mungu anakuona. Hello? Haleluya. Haleluya. Wangapi bado wananipenda? Nitazungumza baadhi ya viapo hivi ambavyo vimegharimu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwanza, kiapo chenyewe kimekufunga. Ayamgeukie mwanaume aliye na mwanamke au mwanaume aliye na mwanamke au mwanamke aliye hapo, muulize, huyo uliolewa naye ndio wa kwanza? Okay. Okay. Najua hamjanielewa, ndio maana mnacheka. Nimejua mnakoelekea. Nimeelewa mnakoelekea. Nimemaanisha hivi. Najua binadamu wana. Yaani wewe ulishaenda mbali. Umeshaenda mbali. Kama yule mchungaji alikuwa anafungisha ndoa mahali, alafu anasema mwenye pingamizi juu ya ndoa hii isifungwe, na asimame aje atoe pingamizi lake. Bibi harusi amesimama hapo na bwana harusi, mara babu mmoja anatoka kule nyuma. Dada wa watu alishaenda mbali, alidondoka hapo akazimia. Wakati amezimia anakuja, mchungaji anambia sogea tu, sogea tu, njoo sema pingamizi lako. Yeye anasema Nimekaa kule nyuma nilikuwa sijisikii vizuri, sisikii vizuri, kwa hiyo nimeona nisogee huku mbele. Lakini saa hiyo mtu ameshazimia. Na wewe ndiko unakoelekea wewe. Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachouliza, huyo uliolewa naye, huyo uliolewa naye ulishaahidi wangapi? Ulishakubaliana wangapi? Hata siku uko kwenye uchumba ulikuwa unawapanga, we njoo saa 8 ya jioni, we njoo saa 2, we njoo saa 6. Kila mmoja anamwambia mimi niko tayari, lakini moyoni ukijua kabisa hawa nawadanganya, ila tu hela leteni. Mnanipenda bado? Si munipigie makofi basi. Lo, haleluya. Unachukua hapa, unachukua hapa, unachukua hapa, lakini wewe moyoni unajua. Sasa swali ni kwamba, ndio hiyo nimeuliza sasa, maana ulikuwa umeshaenda kwingine. Mwambie mwenzako alichokuwa amemaanisha askofu ni hiki. Ulichumbiwa na wangapi ukawadanganya danganya, na uliwaahidi kabisa haki ya Mungu ni wewe tu, sina mwingine. Kumbe huku kwenye simu mwingine ameandika fundi mbao, mara fundi bomba. Taka kupoteza sana, anaandika mbwa jike. Sasa wewe ndio utapambanua mwenyewe. Hello. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna laana zinatembea kwa sababu kuna watu wanalia kwa sababu ya viapo ulivyoingia, ambavyo uliapa kwa mbingu, uliapa kwa ardhi, uliapa. Sasa ulipoapa, vile viapo vinadumu, na vile viapo mtu anapolia, vile viapo vinakutafuta. Mhubiri ile sura ya 5 mstari wa 1, usiwe mwepesi kuweka nadhiri, na uwekapo nadhiri uitangue. No. Haya, angalia viapo hivi. Kwa mfano tuje basi, kuna nadhiri na viapo, si ndio? Umekuja hapa kanisa hili nanunua spika haya. Kuna watu wameahidi spika hapa, tanunua, nitatoa 10,000, 20,000. Alafu umeona spika imekuja hapo, umejikausha. Umejikausha. Una nadhiri ngapi? Walionielewa waseme amen. Haleluya. Mara ngapi umeapa? Wangapi wamewahi kuapa? Umeapa. Wengine hata hawashushi, hawainui mkono, maana hata hivyo viapo havina hesabu. Wamewahi kuapa? Wako wapi? Mikono juu. Kama una irizi basi inua mkono kabisa. Ah, okay. Alafu mgeukie mwenzako muulize, kile kiapo kilikuwa cha kweli cha uongo? Na kama kuna mtu alikuapia atakuoa akakuacha, nenda kamuulize, mbona ulinidanganya? Unajua hiki ni dhambi. Hapa hapa. Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya. Haki ya Mungu. Anasema mama yangu afe leo. Si wapo? Yaani kama kudanganya, mama yangu afe na akifa Haki ya Mungu nimkose baba yangu. Shindwa na ulegee. Kama unajiapia, jiapie mwenyewe ufe mwenyewe. Wala unasema haki ya Mungu nife leo. Lakini ukifa jehanamu inakuhusu. Angalia ka kitu kamekufanya saa ingine hata uokovu hutaki. Kanisani uende kwa sababu kuna mtu anakuapia. Unajiona basi umefika mbinguni. Lakini mwisho wa siku ndo huyo huyo anakuacha. Viapo. Nini? Hebu mgeukie tena jirani yako, mwambie umeapa mara ngapi? Kuna mtu analia ulimdanganya kwa sababu ulimwapia. Kuna laana, na akilia kuna mapepo fulani yanaweza yakaja, kama sio adhabu ya Mungu, hata shetani anaingia kwa kosa hilo, anapata namna ya kukushughulikia. Kwa sababu kama umelaaniwa, hata mapepo wachawi wanaweza wakakuloga, magonjwa yasikuache, kwa sababu mlaaniwa ni mtu asiyefanikiwa kwa kila alifanyalo. Ukiumwa unasema yani vitu vyako havitaenda. Huyu nani? Adamu anaambiwa ardhi itakuzalia michongoma. Vijana mpo, umeapa sana. Leo tufute viapo. Nasema tufute viapo. Narudia tena, tufute viapo. Yawezekana vimekushikilia wewe. Nadhiri inamtega mtu, nadhiri inamfunga mtu. Haleluya, haleluya. Namba 2, kiapo unachoapa. Okay, ngoja rudi. Ngoja tuandike kwa namna hii itatusaidia. Kuna laana zimepata kwa sababu zimesapotiwa na viapo. Kwa mfano, kuna mtu anakuja kwako anakuambia ukivuka ukivuka mwaka huu, mmekutana na watu, anasema haki ya Mungu nakuambia tupinge. Najua ile tupinge eh? Na kuapia chini ya mbingu, na kuapia mama yangu, kama atamaliza shule utaniambia. Anajidai kusomesha, ngoja tuone kama atamaliza. Na kuapia kwamba huyu ataolewa kabla hajamaliza shule. Na kuapia kwamba huyu hata faulu, na kuapia ngoja uone. Yaani anakuwa kama anakuhakikisha fulani, alafu anakuapia. Kuna watu wamefungwa kwa namna hiyo. Okay. Kuna roho ya mwapaji, andika roho ya mwapaji ndio inayoamua kila anachokisema. Mmeandika roho ya mwapaji. Kwa mfano, Wafalme wa Kwanza 19, na mtu ameapa sitalala ibada, na ukilala basi na wewe. Yesu asifiwe. Wafalme wa Kwanza 19 anasema Yezebeli akazungumza na Eliya. Alipopata habari Eliya ameua manabii wa Baali, Yezebeli alimdhoofisha Eliya kwa kiapo.
Alisema, naapa kwa miungu na miungu yangu na inifanyia kama majira kama haya sitakuwa nimetoa roho ya Eliya. Ni mwanamke mmoja anamtishia mwanaume mmoja ambaye aliua wanaume 450. Lakini mwanamke huyu anamshinda Eliya na kiapo. Kuna mchawi ameloga maisha yako, na huyo mchawi aliapa, alifunga kiapo kwenye uchawi aliyokulogea. Hello? Na angalia kiapo kilipomsumbua Eliya. Eliya mpaka anaenda kwenye mretemu anajiombea roho yake afe. Kiapo kinamtesa. Kuna mtu ambaye kiapo walichokula kinakutesa kwenye ndoa, unataka kutoka au umetoka kutokana na kiapo. Ameapa akasema, nakwambia naolewa harusi, nakupa miaka 2 hatakaa, nakuapia haki ya. Wewe unaapaga nani? Unamwapiaga nani? Mama au baba? Mimi nasema haki ya Mungu, kama akikaa huko hata mtoto wangu wa kwanza afe. Si wapo? Nimpoteze mtoto wangu au nife. Basi heri hata ufe sasa. Unawaua wengine wasio na hatia. Yaani kumenyamaza utafikiri hamna watu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna roho nyuma ya kiapo inashikilia, kwa sababu kiapo ni mkazo wa kila unachosema. Uliapa nini? Uliapa nini kabla hujaolewa? Uliapa nini wakati unasoma? Uliapa nini wakati wa biashara? Uliapa nini? Lakini pia kuna mtu mmoja, ngoja niwaambie kitu. Ni Mungu alinisaidia kujua vitu hivi. Mtu mmoja akaenda shuleni kwa binti yangu, wakati anasoma, anasema akakuta binti yangu anafanya vizuri zaidi ya mtoto wake. Akaenda akasema, huyu anamzidije mtoto wangu? Na kwa pia labda mimi niwe sijatoka kule, kuna mahali ametoka. Sitaji hilo kabila lakini liko hapa. Labda sijatoka kule, huyu hawezi kumshinda mtoto wangu. Asema hawezi. Sasa baada ya yale maneno tulipata kwa mtu ambaye alisema, jamani, angalieni sana yule mtu fulani hana nia njema na mtoto wenu, amesema hivi. Tukaanza kuona katika roho mtoto amevaa nguo magauni yaliyochakaa chakaa, mara yuko pembeni ya mto, mara hivi, akaingia kwenye dhoruba fulani. Roho Mtakatifu akaniambia, futa kiapo alichoapa yule mama. Tukaingia kwenye maombi ya kufuta kiapo. Yule mtoto alikuwa asihitimu la saba. Lakini baada ya kushughulikia viapo kumaliza, nikaonyeshwa katika roho kwamba yule mtoto anatoka ng'ambo fulani, alafu anaenda ng'ambo fulani, kama anafanyiwa send off. Kabisa, Mungu, mbona anafanyiwa send off? Anaenda kila anaenda shule fulani hivi. Akaniambia sio send off ya kuolewa, anavuka kutoka darasa 7 anaenda form 1. Na akatoka na AA zote. Lakini mwanzo kuna mtu aliapia. Kuna mtu anaweza akaapa kwamba hawa hawaendi mbali, huu uchumba hauendi mbali. Ameapa kwa miungu yake, mara uchumba unavunjika na hujui. Walionielewa sema amen. Leo tunatangua viapo kwa jina la Yesu. Leo tunatangua viapo kwa jina la Yesu. Kuna mtu alisema biashara ife, akaiapia kwamba lazima ife. Leo tunasema itasimama tena, uchumba utasimama tena, ndoa itasimama tena, biashara itasimama tena, huduma itasimama tena, elimu itasimama tena. Nasema utakuwa mzima kwa jina la Yesu. Haleluya. Eti amezaa malaya tu hao.
Eti nakuapia, angalia, nakuapia mamangu, nakuapia, yani anaapa kabisa hapa, nasema hivi, niuwe, atakufa yeye. Hello? Haleluya. Simekutana na watu? Si wapo? Yezebeli anaapa akamweka Eliya wakati mgumu. Amejiapia kabisa kumnasa na viapo kwenye ulimwengu wa roho, nguvu ya kiapo. Tunafuta viapo, natamka kufuta viapo. Natamka kufuta viapo vya mitego kwako. Natamka kufuta viapo vya mauti kwako. Waliosema usiolewe, nafuta hicho kiapo, utaolewa lazima. Nimekata hicho kiapo. Waliosema usifanikiwe, natamka ya kwamba lazima ufanikiwe. Haleluya, haleluya. Sema kwa damu ya Yesu, kila kiapo kilichoapiwa juu yangu, juu ya maisha yangu, kwamba hata kawe na mtoto, hata kaa afanikiwe, leo nafuta hicho kiapo. Waliapa kwa mbingu na kifuta. Maana ukisimama ni dhambi. Hebu futa viapo. Pengine maisha yako yamekuja hapo kwa sababu ya viapo. Yezebeli ameapa, kiapo kinamshika Eliya. Kiapo ni silaha mbaya, anaapa kwa miungu. Kwa hiyo ile miungu, unapoapa kwa miungu, uliapa, mwingine aliapa kwa miungu ya kwake anayojua. Leo iwe ni miungu ya waganga, iwe ni miungu ya wapi, inafutwa kwa damu ya Yesu. Kama kuna pepo alijiapia likaja kwa maisha yako, na ile pepo linasambaratishwa. Haleluya. Futa kiapo, sema kwa damu ya Yesu, futa viapo. Anza kufuta viapo, viapo vya familia. Futa, futa, futa. Futa hivyo viapo vya familia, viapo vilivyonenwa kwa ajili rikapa ya sokondorobo shakarabo yakatama shakarabo yakatama shakarabo yakatama shakarabo. Nafuta viapo, nafuta viapo, nafuta viapo, nafuta viapo, nafuta hivyo viapo vya kichawi vilivyoapiwa juu yako, na vifuta. Futa mapepo ulioingia kwa njia ya viapo, ulioingia kwa njia ya viapo ili kumfunga binti. Haya, umepigwa, umepigwa, umepigwa. Kiapo hicho kimefutwa, cha kichawi kimefutwa, cha kipepo kimefutwa. Piga kwa damu ya Yesu. Endelea kufuta viapo, futa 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 viapo. Walivyoapa, walivyoapa makaburini, walivyoapia njia panda, wakaapia kora pasaya, wakachinja kondoo, wakachinja mbuzi, wakaapa hivyo viapo. Tunavifuta, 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 tunavifuta. Futa viapo, futa viapo, futa viapo, futa viapo walivyonena juu ya ndoa yako. Ndio maana ile ndoa imevunjika. Kuna viapo walijiapia kwamba hii ndoa haitadumu, kwamba hii ndoa haitadumu. Futa hivyo viapo, futa hivyo viapo, futa hivyo viapo. Wameweka vyakula vya viapo, wamekulisha maagano, wamekulisha damu. Futa viapo, futa viapo, futa viapo, futa viapo, futa viapo, futa viapo. Rakatamasaka rahapakoshakarabo. Futa viapo. Kuna mapepo yamekaa kwenye maisha yako kwa njia ya viapo. Futa viapo, futa viapo, futa viapo. Kila mmoja fungua kinywa, futa viapo. Wamesema hutapata kazi, futa viapo. Wameapa hutajenga nyumba, tena akaapa kwamba nakwambia hatajenga nyumba huyo, hatajenga, utaona. Nakwambia hataendesha gari huyo. Wakaapa kwamba hutaenda chuo kikuu. Futa viapo, futa viapo, futa viapo, futa viapo, futa viapo, futa viapo, futa viapo walivyokuapia. Wengine wamekufunga kwa viapo. Futa viapo, futa viapo. Rakatamasaka rahakatamasaka.
Shaka rakatamasaya baba yakatamashakaraba yakatamashakaraba. Kila mmoja fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, futa, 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 futa. Kuna mtu amefunga kwa kiapo, kuna mtu amefunga kwa kiapo, kuna mtu amekufunga kwa kiapo. Futa hivyo viapo. Rapaka rakata yakatamakora yakatamasaka rikakarapa yakatamashakaraba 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 yakashakaraba yakashakaraba yakatamashakaraba yakatamashakaraba yakandoria babosa ramandoria babo yakatamashakarabo yakashakarabo yakatamashakarabo yakatamashakarabo. Na haribu kila nguvu za kipepo, na haribu kila nguvu za giza, na angusha kila madhabahu ya kichawi, na piga kila ufalme wa giza, nafuta kila kiapo cha kichawi kilichoapiwa juu ya maisha yako. Rapi ya kusha rapa kushea rapa papapasa rapa papapapapa yakatamashakarabo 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 yakatamasaya. Fungua kinywa chako, futa viapo vilivyofunga maisha yako, vilivyofunga maisha yako, futa hivyo viapo vilivyofunga maisha yako, vilivyofunga maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kiapo cha kichawi kilichoapiwa kwa maisha yako, kila kiapo cha waganga kilichoapiwa, yale mapepo yaliyokuja kwa njia ya viapo, yapiga na kusambaratisha. Rapa kushaka rabo yakatamasaka rabo, kila viapo, kila viapo vilivyosimama kufunga maisha yako, na pata hivyo viapo, nafuta hivyo viapo. Piga nguvu za kipepo, piga nguvu zote za giza, piga madhabahu yote ya kuzimu. Viapo vyote vinafutwa. Endelea kufuta viapo, futa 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 viapo, nafuta viapo, mapepo iliyokaa ndani yake, piga, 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 piga. Amashakaraba fotabarapata yakatamasaka rikapariakakasaya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nafuta moto lao, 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 moto lao. Aje mhudumu mmoja huko nyuma, mhudumu mwingine huko nyuma. Rapa koshakaraba yakatama shakaraba yakatama shakaraba yakatama shakaraba yakatama shakaraba. Tunafuta viapo, tunafuta viapo vya kichawi na kipepo. Bebeni, pelekeni kule mbele. Rikaparia kokosa yakatama shakaraba yakatama shakaraba. Moto huo, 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 fire! Rakakarapapasa yakatama shakaraba yakatama shakaraba yakatama shakaraba yakatama shakaraba. Tunafuta viapo, tunafuta viapo, tunafuta viapo, tunafuta viapo. Mapepo yaliyoingia njia ya viapo yanaharibiwa, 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 yanaharibiwa. Mapepo yaliyoingia kwa njia ya viapo leo, moto umewaka, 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 moto umewaka. Kila pepo, kila pepo iliyoachiliwa, iliyoachiliwa kwenye maisha yako, viapo vyote vinafutwa, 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 futwa, vinafutwa, vinafutwa, vinafutwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Piga fire, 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 piga fire. Rapa pa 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 yakatamasaka pa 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 yakatamasaka rapa pa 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 yakatamasaka rapa pa Rika paria baba, achilia moto, achilia moto. Tunafuta viapo, futa viapo, ita damu ya Yesu, futa hivyo viapo. Rika parakasa, rika parakata, rapa pa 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 pa, yakatama sakaraba, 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 yakadara mantaraba, yakatama sakaraba. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nafuta kila kiapo, nafuta kila kiapo, nafuta kila kiapo. Hicho kinafutwa, hicho kinafutwa. Fire! Rabakosaya, umepigwa, umepigwa. Kiapo cha kichawi kimepigwa, kiapo cha kichawi kimepigwa, kiapo cha kichawi kimepigwa, kiapo cha kichawi kimepigwa, kiapo cha kichawi kibashakara. Yakatama sakarabo, yakatama sakarabo, yakatama sakarabo, yamakoshakarabo. Makamata nguvu za kipepo na angusha madhabahu ya kipepo, piga kwa damu ya Yesu kila nguvu ya kipepo ya masakarabo, viapo vyote, viapo vyote vimefutwa, walioapa kwa mbingu kwa ajili yako, walioapa kwa ardhi kwa ajili yako. Rapako rapakosaya rapakoshara rakakarabobo inderemasaka yakatamasaya. Mapepo, mapepo, toka, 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 achia, toka, achia. Rapakoria bandora yakatama sakarabo, yakatama sakarabo, yakatama sakarabo, yakatama sakarabo, yakatama sakarabo. Kila kiapo cha kipepo hicho kinafuta. Achia pepo, achia pepo, achia, toka, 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 achia, ndio. Moto, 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 fire, fire. Rapako shakarabo bobo, yakasakarabo. Tama sakarabo, yakatama sakarabo, yakatama saka. Kila nguvu ya kipepo iliyofungwa ndani yako kwa viapo imepigwa, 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 imepigwa kwa damu ya Yesu. Toka chini. Orobo rabako shakarabo, katama sakarabo, yakatama sakarabo, yakatama sakarabo, yakatama sakarabo, yakatama sakarabo, rikandori arabo. Kwa damu ya Yesu, mapepo yote yaliyotesa nafsi yako, yaliyotesa nafsi yako, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, mapepo toka, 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 achia, toka, achia, toka, achia, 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 toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, piga, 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 achia, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Peleka kule mbele, rika paria kokusaya, peleka kule theater kule, rika paria kokusa, harapapasa, yakandoria baba, yakatamasaya. Lazima, lazima waachie viapo walivyokula kwa ajili yake. Kusaya, tunafuta viapo, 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 tunafuta viapo. Rapa pa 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 pa. Mapepo, mapepo, hamtamnyanyasa tena. Haya, fire, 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 moto, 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 ndio, moto, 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 rapa papasa, unatoka leo, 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 fire, peleka kule, rapako, rapako, rapapa, yakata, fire, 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 fire.
Shakarabo, yakatama shakarabo, yakatama shakarabo, na kutamkia kufunguliwa, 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 na kutamkia kufunguliwa kwa jina la Yesu. Funguka leo kwa damu ya Yesu, na kutamkia kufunguliwa. Korapako shakarabo, kavu za giza, kavu za mauti, toka ndani yake, kavu za wachawi, toka ndani yake, kavu za giza, roho za giza, toka ndani yake. Korapako shakarabo. Neremandoria babo, yakatama shakarabo, yakatama shakarabo, yakatama shakarabo, kwa damu ya Yesu. Kiapo kilichofunga maisha yako, natamka kukifuta, natamka kukifuta. Piga kila madhabahu ya giza, piga kila madhabahu ya giza, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Kiapo hicho kinafutwa, inafutwa, ndio moto, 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 moto. Moja, mbili, tatu. Haya, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Papa yakata Masaya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ripa ya shaka, pepo achia, pepo achia, pepo achia, pepo achia, pepo achia, pepo achia, peleka kule rika pasaya, pepo toka, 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 rapa kosaya, achia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kavu za giza, kavu za giza zilizofunga kwa njia ya viapo, nasema achia, nasema achia, nasema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, piga, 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 piga. Rabako shakarabo, yandaramandori baba, yakatama shakarabo, yakatama shakarabo, moto huo, nafuta viapo vya kichawi, futa viapo vya kichawi, mapepo toka, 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 toka. Rapakosaya, amachie, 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 peleka kule rapakosaya, rabakosaya, ndio, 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 saya kuachia, saya kuachia, saya kuachia, saya kuachia, piga achia, rapakoshakarabo, yakatama sakarabo, katika jina la Yesu, kavu za giza. Rimandoria babo, yakatama sakarabo, yakatama sakarabo, inua mkono, rikapaya sakarabo, inua mkono, rabako shakarabo, kavu za giza, kavu za viapo zilizofunga maisha ya mama huyo, nakamata, naangusha kavu za giza, toka, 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 asema achia viapo, achia viapo, ndio mapepo yanaungua, mapepo yanaungua, mapepo yanaungua, mapepo yanaungua, mapepo yanaungua, hayo yanaungua, yanaharibiwa, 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 moto, moto, moto la, moto la, teketeza kwa damu ya Yesu, funguka. Apako shakarabo, yakatama shakarabo, damu ya Yesu, nafuta kila kitu kilichokaa ndani yako, karapakosha rapapapapa, yakatabasaka, yakatabasaka, rapapapapapa, yakatabasaka, nafuta viapo vilivyonenwa juu yako, nafuta viapo, nafuta viapo, nafuta viapo, rapakasha, funguka, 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 kavu za giza toka, kavu za kipepo toka, kavu za kimizimu toka, achia kwa damu ya Yesu nafuta viapo, nabatilisha haya maagano, nabatilisha haya maagano, maagano yote ya viapo nayabatilisha, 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 yamebatilishwa. Haya, moto, kula moto, kula moto, kula moto, kula moto, Ramandoria babo, Koramandoria babo, Yakatama sakarabo, Yandaramantoria babo, Yakatama sakarabo, Yakatama sakarabo, Yandarapa yako riaba bobo saya. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nabatilisha viapo vya kipepo, viapo vilivyokufunga. Piga achia, piga achia, piga achia. Ndio, ndio, moto wa, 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 moto wa. Epako shakaraba, yakatama sakaraba, yakatama sakaraba, yakatama sakaraba. Naondoa kiviapo, naondoa viapo vya kipepo vilivyotamkwa juu yako. Ndio, moto wa, moto wa. Viapo vinafutwa, viapo vinafutwa kwa damu ya Yesu. Rapo yakatama sakarabo. Ndio, mapepo yote hamtakaa hapa, hamtakaa hapa, hamtakaa hapa, hamtakaa hapa. Haya, toka, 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 achia, toka, achia, nasema achia. Aga, aya, aga, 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 nenda, nenda, nenda. Rapa kosaya, peleka huko, rikapa yako, yakatamasaya, na achia leo, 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 na achia leo. Rapa kosaya, hapa sio mahali penu, hapa. Aya, aya, fire, fire. Moto wa, moto wa, moto wa, moto wa, moto wa. Aya, teketea, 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 teketea. Moto la, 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 moto la. Na washa moto, na washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Pepo ungua, mapepo ungua, mapepo ungua. Rapa kosa, peleka kule. Rika pa yakosa, rama koshakarabo, yakatama sakarabo, yakatama sakarabo. Mikataba inavunjika, Aya, aya, katika, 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 mikataba, maagano, viapo, toka, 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 achia, futa hivyo viapo, korapapapasa, yakatamasaka, yakatamasaya, rapapapapapa, yakatamasakarabo, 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 yakaharapayasa, yakatamasakarabo, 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 yakatamasakarabo. Nafuta viapo hiyo, katika, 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 viapo, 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 toka, katoka, nafuta, nafuta hivyo viapo, nafuta, futa, futa. Aya moto, aya moto, aya moto, aya moto, aya moto, aya moto. Ekoko rapa kusaya, rapa kusaya, rapa kusaya, rapa kusaya, rapa kusaya, rapa kusaya. Viapo vyote vinafutwa, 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 viapo vinafutwa, vinafutwa, viapo vinafutwa, vinafutwa, viapo vinafutwa, vya kipepo, vya kichawi, laana yoyote iliyoachiliwa kwako, toka, achia, toka, achia, toka, achia, peleka kule, rapa kusaya, rapa kusaya, funguka leo, funguka leo, funguka leo, rika paraka yakatama sakarabo, ya sakarabo, yakatama sakarabo, na bakuria babo. Futa viapo, futa viapo, futa viapo. Aya, mwachie. Aya toka, aya toka, aya toka, aya toka, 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 achia, toka, achia, toka, achia. Moto wa, moto wa, moto wa. Toa, moto, moto, moto la, moto la, moto la, riha pa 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 pa. Rimandore bobo. Mkono yako. Rimandore bobo. Yakatamasaya. Natamka kufutia viapo vyote vilivyoapiwa juu yako, vya kukufunga, vya kukufunga, hivyo viapo vinafutwa, vinafutwa. Haya mapepo toka, mapepo toka, mapepo toka, toka, achia, achia maisha yake, achilia nafsi yake na kufungua kwa damu ya Yesu. Funguka katika damu ya Yesu. Pepo mauti, pepo mauti, toka, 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 toka.
Ndio, ndio, leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo. Haya, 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 viapo vimefutwa, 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 vimefutwa. Fire! Funguka, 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 funguka. Nasema funguka, nasema funguka, nasema funguka, nasema funguka, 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 funguka. Ra-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba. Funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Masaka. Endelea kuomba kwa ajili yao. Endelea kuomba kwa ajili yao. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rika pa yako ria baba. Funguka leo, funguka leo, funguka leo, funguka leo. Ripa pa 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 pa. Robo bobo karabo. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Ninaachilia damu ya Yesu kuanzia utosi wake mpaka mwisho wa miguu yake. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu ipite. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu ipite. Pokea damu ya Yesu. Pokea damu ya Yesu. Pokea damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikakufutie kila hali yoyote ya mashtaka kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Madhabahu yoyote na nguvu zozote kwa jina la Yesu nafuta. Kwa jina la Yesu nafutilia mbali. Kwa jina la Yesu nafuta kila hali yoyote ya udhaifu. Vifungo vyote kwa jina la Yesu. Tunakata kila namna ya mawasiliano yoyote ya kipepo ya kiganga, kiapo yoyote vilivyowekwa kwa siri kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo tunaharibu na kuangamiza kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Mungu yuko hapa. Kila kiapo alichofunga kwenye maisha yako, kwa damu ya Yesu na kufutia viapo, na kufutia viapo vya vifungo katika damu ya Yesu. Simama mama. Rikapa yako ria babo. Yakatama sakarabo. Yakatama sakarabo. Yakandoria bata babo. Yakatama sakarabo. Karamandoria babo. Na kufutia viapo, na kufutia viapo, mapepo yaliyoingia kwa njia ya viapo, toka, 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 toka ndani yake, achia nafsi yake, achilia maisha yake, na kufutia viapo vya kipepo, vya kichawi, vinafutika ndani yako, vinafutika ndani yako, futika, futika, futika hivyo viapo, toka, raba baba baba, yakatamashakarabo, ufunguliwe kwa damu ya Yesu, ufunguliwe kwa damu ya Yesu, ufunguliwe kwa damu ya Yesu, na kufutia viapo, na kufutia viapo, na kufutia viapo, ripa pa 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 pa. Mashahada yakatamasakarabo, yakatamasakarabo, yakanoria baya sakarabo, yakatamasakarabo. Usishangae kuna kazi Mungu anafanya hapa. Waliokufunga watakuachia tu, waliokufunga watakuachia tu. Karabashaka inua mkono rikapayakoriababobobo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mapepo ya viapo yaliyofunga maisha yako, haya toka, haya toka, haya toka, haya toka, toka, achia, toka, achia, achia maisha yake. Haya, moto huo, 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 waka moto, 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 waka moto. Kwa damu ya Yesu, viapo vinafutwa. Piga, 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 piga kwa damu ya Yesu. Futa, futa hivyo viapo. Rapa koshika rabo, yamandori babo, yakatama sakarabo, yakatama sakarabo, yandarapa yakoria babo, yakatama sakarabo, yakatarababo. Ndorobosa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo gereza lililoshika maisha yako, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, nenda mkashughulikia hilo gereza.
Ndorobo shatamasi rikapa yako riamandorobo yakatamasakarabobo imandoriamasaka raba yasakaria babobo yandaramandoria masakarabo yakatamasakarabobobo. Endelea kuinua mikono, endelea kuinua mikono. Rimakosakarabobo. Endelea kukataa, kufuta viapo, futa viapo kwa maisha yako, futa viapo kwa maisha yako, walivyofunga navyo kwa maisha yako, futa viapo kwa maisha yako. Kuna watu wameandikiwa kufa, kuna watu wameandikiwa kufa, lazima tufute hivyo viapo vilivyoandikwa kwamba ufe. Tunafuta hivyo viapo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunafuta viapo kwa damu ya Yesu. Nafuta viapo, nafuta viapo vyote vibaya vilivyowekwa juu yako, vichawi, tafuta, nafuta, nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kufutia viapo vya kichawi vilivyofunga maisha yako kwa damu ya Yesu, na kufutia viapo, na kufutia viapo, na kufutia viapo. Rapa kushakarabo akatama katika jina la Yesu, nafuta viapo vyote, nafuta viapo vyote, nafuta viapo vyote, viapo vya kichawi na vifuta, na vifuta, na vifuta kwa damu ya Yesu. Nguvu za kipepo taka, achia kwa damu ya Yesu, na kufutia viapo vya kichawi vya kipepo, taka kuzimu, pepo wa uchawi, taka kwa damu ya Yesu, na kufutia viapo vyote vya kichawi vya kipepo, na kufutia viapo vyote vya kichawi vya kipepo, taka, achia nguvu za giza, achia kijana, achia kijana, achia kijana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila viapo walivyofunga maisha yako, piga, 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 achia, piga, achia kwa damu ya Yesu. Funguka leo, funguka leo, funguka leo. Karomo chekiria mandoria babo. Achia, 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 achia. Hivyo viapo vinaondoka, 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 hivyo viapo vinaondoka. Verapata rapapapa. Futa viapo, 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 futa viapo. 1, 2, 3, toka, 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 toka. Moto huo, moto huo, waka moto, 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 waka moto. Viapo vinaharibiwa, viapo vinaharibiwa, viapo vinaharibiwa, viapo vinaharibiwa, vina rapa kakakasha rapa pa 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 pa. Moto umewaka sasa, moto umekuwakia, moto umekuwakia, huo huo, double fire, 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 double fire. Oh rapa pa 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 pa, oh rapa pa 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 pa. Kamata hivyo visigino, kuna mapepo kwenye visigino. Waka moto, waka moto, waka moto, mapepo mliokaa kwa visigino, mliokaa kwa visigino. Haya, teketea, haya, teketea, haya, teketea, haya, teketea, haya, teketea, haya, teketea, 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 teketea kwa damu ya Yesu. Na kufutia viapo vya milele vilivyoachiliwa kwako leo, pepo hataishi ndani yako. Hakuna kiapo chochote chenye nguvu juu ya maisha yako. Mamlaka niliyopewa kwa jina la Yesu, nafuta viapo, nafuta nguvu za kipepo. Naona nguvu ya Mungu hiyo, nguvu ya Mungu, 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 nguvu ya Mungu. Hiyo, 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 funguka, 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 futa viapo vyote kwa damu ya Yesu na kutamkia kufunguliwa kutoka kwa viapo walioapa juu ya maisha yako kwamba hutaendelea. Nafuta walioapa kwa ardhi, walioapa kwa mbingu, nafuta hivyo viapo. Funguka, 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 funguka. Aya toka, aya toka, aya toka, aya toka, aya toka, pepo toka, pepo toka, pepo toka, pepo toka, pepo toka, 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 achia, toka, achia, toka, achia. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, na kufutia viapo vya kichawi juu ya maisha yako, na kufutia viapo vya kichawi juu ya maisha yako, na kufutia viapo vya kichawi juu ya maisha yako. Mandoroboko shaka, ndio, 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 viapo vilivyotamkwa juu ya mtoto aliye tumboni vinafutwa. Ndio, iko nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu hiyo, hiyo, nguvu ya Mungu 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 hiyo, hiyo. Nguvu ya Mungu hiyo, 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 kwa damu ya Yesu na kufutia viapo. Uchawi unafutwa, uchawi unafutwa, uchawi unafutwa, uchawi unafutwa, uchawi unafutwa, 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 unafutwa juu yako, unafutwa juu yako, unafutwa juu yako, uchawi unafutwa juu yako, unafutwa juu yako. 1, 2, 3, anointing, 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 kwa damu ya Yesu, funguka na kutamkia kufunguliwa. Pepo iliyoingia kwa njia ya viapo, haya ndio, ndio, nyie mnaokula huduma yake, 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 haya, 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 nenda, haya, toka, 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 toka. Kipawa chake, achia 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 kipawa chake, mkalisheni chini, achia kipawa chake, achia kipawa chake, achia kipawa chake, achia kipawa chake, achia.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kama uko hapa hujampa Yesu maisha yako, unataka kuokoka, njoo mara moja. Njoo nikuombee. Umeingia hapa bado hujampa Yesu maisha yako, songa hapa mbele mara moja nikuombee. Popote ulipo, uwe kule nje, popote, njoo. Fanya chapchapu, njoo. Wokovu ni kila kitu. Endelea kuja. Mwingine yote ambaye unataka kuokoka, njoo. Nasubiri. Kama watoto pia wanaokoka, mtoto unataka kuokoka, njoo. Uliokoka ukarudi nyuma, unataka kumpa Yesu maisha, songa hapa mbele mara moja. Ni kwa usalama wako mwenyewe. Njoo okoka. Nakusubiri.
Hapa si mahali pako, hapa si mahali pako, hapa si mahali pako. Toka kwa jina la Yesu.
Narudia tena, kama unataka kumpa Yesu maisha yako, songa hapa mbele.
Toka kwa jina la Yesu. Kila maagano, kila maagano, kila maagano, kila madhabahu za kipepo tunavunja kwa jina la Yesu. Tunavunja kwa damu ya Yesu.
Wale wanaotaka kumpa Yesu maisha yako, njoo hapa mbele.
Toka kwa jina la Yesu.
Haya, sema maneno haya, sema: E Bwana Yesu, niko mbele zako na kushukuru Yesu kwa ajili ya neema na damu yako ya msalabani. E Yesu, unirehemu, unitakase, unisafishe, unioshe kwa damu yako ya thamani, kiasi cha wingi wa rehema zako, yafute makosa yangu. E Bwana Yesu, nisamehe mimi. E Bwana Yesu, nitakase mimi. E Bwana Yesu, unioshe mimi kwa damu yako ya thamani, kwa jina la Yesu. Nakataa uchawi, nakataa mapepo, nakataa majini, nakataa nguvu za giza, hazina nafasi, hazina mamlaka kwangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya kipepo, kila nguvu ya giza, achia maisha yangu. Na mkataa shetani na kazi zake zote, na kupokea Yesu. Ingia ndani yangu, ufanyike Bwana na Mwokozi na mtawala wa maisha yangu. Amen. Kwa mamlaka niliyopewa na kutamkia neema ifundishia kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ila neema iwe juu yako. Bwana akuponye na kukufungua katika jina la Yesu. Watoto walio madarasa ya mtihani, songa hapa, pengine tusipate tena nafasi nyingine. Wale ambao wako madarasa ya mtihani, nataka kuombewa kwa ajili ya mtihani, songa hapa. Wanafunzi walio kwenye madarasa ya mtihani, basi naomba nirudishe maiki hii.
Wanafunzi jamani, wanafunzi hapa hawapo. Sasa mnasubiri nini? Bwana, kama vile hamjielewi wanafunzi. Kimbieni chapu mara moja. Kimbieni chapu mara moja.
Kama wewe ni mwanafunzi, njoo. Sipofutiwa viapo, huyu ende mbali. Viapo vinakufunga, viapo vinakuzuia. Alama ya sekete rimandoria baba sakarabo, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, natamka kufuta viapo vyote vya kichawi vilivyotamkwa juu yenu. Kila mtu aliye hapa kwamba usiende mbele, songe mbele. Natamka kufuta hicho kiapo kwa damu ya Yesu. Inua mikono yenu juu. Rabi ya kushakarabo bobo yakatama sakarabo andorabo koshakarabo. Nani ana simu yangu ya iPhone? Ribo ya sibirika naramandoria babobo ikatama sakarabo rihibatama sakarabo. Natamka mandorobobo shakarabo yakatama sakarabo. Nafuta maagano yote, natamka kufuta viapo vyote vilivyonenwa juu yako kwa damu ya Yesu. Sakarabo, kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, nanyenyekea kwako, Takasa nafsi yangu, takasa mawazo yangu, takasa fikra zangu. Kuanzia sasa najikabidhi kwako, mwili wangu, nafsi yangu. Nafuta viapo vyote vilivyoapwa juu yangu kwa damu ya Yesu. Wale wahudumu ambao wako open, njoo weka mikono juu ya watoto tuwafutie viapo. Kila mmoja aliye open, wengine wacha waombee, waendelee kuombea, kumwombea yule anayeombewa, lakini wengine weka mkono hapa. Rehapatamasakarabo yakatamasakarabobobo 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 yakataweka mkono, futa viapo. Waliapiwa wataenda vyuo vikuu, tunafuta hivyo viapo na nadhiri zilizowekwa kichawi na kipepo tunazifuta kwao kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatamka kwamba hawa watasoma, wataenda vyuo vikuu, hawa watasoma. Tunafuta viapo kwenye ardhi za kwao, tunafuta viapo kwenye familia zao, tunafuta viapo kwa damu ya Yesu. Rikapa yakusha yakatamasakarabo yakatamasakarabobobo yakatamasakarabobobo yakatamasaka. Futa hivyo viapo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila anayewekewa mikono, viapo vimefutwa, viapo vimefutwa. Kuna watu pengine huna watoto na unataka upate watoto, tumbo lako ameweka kiapo utakao upate mtoto, njoo hapa tukuombee, utapata watoto. Pengine unataka watoto wa kike, una wa kiume tu, njoo hapa. Una watoto wa kiume unataka wa kike, njoo. Una watoto wa kike unataka wa kiume, njoo. Riki hama. Lakini pia unataka kuolewa, utaki maisha yako mwenyewe mwenyewe, walikuapia kwamba utaolewa baada ya watoto hawa, tunahitaji kuomba kwa ajili yako. Riki hamantarabo riki kiyamantoriababo riki katama sakarabo riamantoriababo kata koreababo yakatama sakarabo, katika jina la Yesu. Ukishawekewa mkono rudi kwenye kiti, ukishawekewa mkono rudi kwenye kiti. Kama hujaombewa baki hapa, kama hujawekewa mkono baki hapa. Wewe ambaye umekwisha kuwekewa mkono rudi. Rima kosakarabo. Kama uko serious, unataka mtoto, unataka kuolewa, unataka kuna maeneo unataka maombi, changamka. Sina siku nyingine hapa. Eneo lote unalotaka maisha yako yafunguliwe. Kuna mama namuona na uvimbe pia kwenye tumbo, njoo hapa. Mungu anafanya kitu kwa maisha yako. Robo shata masakarabo, inua mikono yako. Rima koshakarabo yakatamasakarabo. Watoto hata mapacha wanakuja tu. Chochote Mungu anaweza kufanya. Mungu wetu ni yote katika yote, hajawahi kushindwa na hatashindwa. Yakini unafanya mambo hayaendi, leo unapowekewa mkono, leo biashara itaenda, kazi itaenda, mifugo itaenda sawa, kila kitu, kwa sababu unafutiwa viapo vya vifungo vyote vilivyokaa kwa maisha yako. Kama kuna mambo hayapo sawa kwako na unasema lazima unataka tuinue imani pamoja, kuna vitu lazima vifunguke. Kuna mtu naona mapopo nyumbani mwake yanamsumbua. Kuna mtu naona mapopo nyumbani mwake yanamsumbua. Riki hamanto rapoposa yakate hasapa yaka yakate hasapa yaka yakate hamasa karababo yakate hamasa karababo yakatama sahabakoshia yakatama sakarababo yakatama sakarabo. Inua mikono yako. Riki hamanta rabo bobo saya riki hamanta rabo bobo sika rihamanta rabo bobo saya yakatama sakara kwa damu ya Yesu na kufutia viapo vyote walivyoviweka kwenye maisha yako, walivyovitamka kwenye maisha yako, wakasema usifanikiwe. Rima kosaya babo, wale wanaweza kuweka mikono, weka tena mikono hapa. Kuna vitu na vitamka hapa, katuweka mikono, wanafutiwa viapo. Watu watakuwa na watoto, watu watakuwa na maisha mazuri, watu watafanikiwa kwa jina la Yesu. Natamka sasa, yeyote aliyeapiwa mambo mabaya na kutamkia neema, na kutamkia baraka, nafuta viapo vibaya, nafuta viapo vibaya, nafuta viapo vibaya, nafuta viapo vya kichawi, na vifuta mashahata ya hakata masakara ya.
Atama yakatama sakarabo yakatama rabo yakatama mandorobobobo, kwa damu ya Yesu. Waliosema upate watoto leo, nafuta hicho kiapo kwenye tumbo lako, nafuta hicho kiapo. Imeandikwa, heri tumbo lililokuzaa na maziwa atakayonyonyesha. Natamka watoto wa kike na wa kiume, nafuta hivyo viapo. Raha baba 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 yakatamasaya, kila nguvu inayokaa tumboni, inayokula mayai ya uzazi, napiga hiyo madhabahu na nguvu za giza. Natamka leo, pokea watoto kwa damu ya Yesu. Wewe ambaye mambo hayakai vizuri, mambo hayaendi sawasawa, Bwana akufungulia milango, Bwana akutendee mema, Bwana akuinue. Riha papapa yahakata masaka yahakate hasa yahakate hamanda yakata masakara babo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kufutia nguvu za viapo. Kuna nguvu ya Mungu inakuja juu yako kuyafungua maisha yako na kufutia nguvu ya viapo. Haya funguka, haya funguka, haya funguka, haya funguka, haya funguka kwa damu ya Yesu, na kufutia nguvu ya viapo iliyonenwa juu yako kinyume chako. Haya funguka kwa damu ya Yesu, milango yako ifunguke na kutendea mema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema na rehema zikae kwenye maisha yako. Moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, moto huo. Haya, waka moto, waka moto, mapepo, mapepo, mnaomnyanyasa mama, mnaomnyanyasa. Haya, kula moto, kula moto, kula moto, toka na kufungua, na kufungua katika jina la Yesu. Bwana akufungulia milango, Bwana akufungulia milango, Bwana akufungulia milango. Rima saka, kila masumbufu kwa maisha yako nimeyakomesha kwa jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa leo katika njia zako zote, na kutamkia kufunguliwa. Nimefuta viapo vinavyokuhamisha. Bwana akufungulia milango. Pokea kufunguliwa milango yako, pokea kufunguliwa milango yako kwa damu ya Yesu, na kutamkia kufunguliwa milango yako katika damu ya Yesu. Ndio, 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 na kufungulia milango yako, funguka kwa damu ya Yesu.
Kupitia tumbo lake, kupitia viapo, kuanzia muda na saa kama hii, ninang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninang'oa na kurudisha kuzimuni. Ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa vipandikizwa vilivyopandikizwa, ninang'oa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Asante kwa
Havina uwezo wala mamlaka.
Asante Yesu.
Kuanzia muda na saa kama hii ninang'oa, ninaingiza damu ya Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Fungua, ninakuingiza, ninaingiza moto wa Yesu, ninakuangamiza kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Pepo ya kuzimu, pepo la kimazimu, pepo kiburi, hama mahali pako ni kuzimuni.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Achilia mtumishi wa Mungu, achilia mgeni wa Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninahamisha katika jina la Yesu, ninaingiza moto wa Yesu. Pepo kiburi, mahali pako ni kuzimuni, kwa jina la Yesu, mahali pako ni kuzimuni, mahali pako ni kuzimuni. Hama, achilia mgeni wa Mungu, achilie kwa jina la Yesu, ninakuangamiza katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achilia, achilia mwili wako, achilia, achilia nafsi yako kwa jina la Yesu. Pepo la kimazimu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu Moto, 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 moto. Ninashusha moto, ninashusha moto, ninaweka moto. Muda huu ni zetu Bwana, muda huu na saa kama hii, tunaomba rehema zako Bwana, muda huu katika na mazingira haya.
Haya, wale watu ambao ni wagonjwa, yeyote njoo tu, njoo. Mgonjwa yeyote uliyepo au na tatizo la kudumu, Kifua, sijui nini, miguu, njoo.
Moto tunashusha moto. Moto wa Yesu. Kunywa damu ya Yesu. Kunywa damu ya Yesu. Kunywa damu ya Yesu. Kunywa katika jina la Yesu. Ninaingiza moto. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Moto wa Yesu ninashusha. Moto. Moto, moto, moto. Mateso ya kila aina ninahamisha kupitia moto wa Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naamuru ufunguliwe. Pokea uponyaji juu ya kifua. Pepo, toka kwenye kifua, toka kwenye kifua cha mtu, toka kwenye hicho kifua kwa damu ya Yesu. Hautamtesa tena. Nafuta viapo na hukumu ya kudumu kwenye hicho kifua. Funguka jina la Yesu. Magonjwa ya mara kwa mara, maumivu ya kichwa, haya kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka! Kwa mamlaka ya damu ya Yesu, toka! Mandoro shahata yahakatama sakarabo. Mapepo achia, mapepo achia, pepo achia. Wewe pepo wa magonjwa, toka kwa binti. Kuanzia leo magonjwa hutayaona. Viapo vimefutwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Viapo vimefutwa kwa damu ya Yesu. Kwa huru, kwa huru. Nguvu ya Mungu iwe juu yako kufungua. Jina la nguvu za giza kwa kifua, pepo uliokaa kwa kifua, toka, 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 toka kwenye hicho kifua. Achia kifua chake, achia kifua chake, achia kifua chake kwa damu ya Yesu na kufungua tangu sasa. Funguliwe na ukombolewe kupitia damu ya Yesu. Funguka.
Tunafuta kwa jina la Yesu. Tunafuta. Tunafuta viapo vyote ulivyotamka kwa jina la Yesu. Ulivyoviapia mwenyewe na ulivyotamkiwa kwa jina la Yesu.
Toka kwenye kichwa kwa damu ya Yesu.
Tunafuta.
Fungua kichwa chako. Pokea uponyaji wa kichwa chako katika jina la Yesu. Haya maumivu ya kichwa usiyapate tena, uwe mzima kwa jina la Yesu.
Funguka kuanzia sasa.
Katika jina la Yesu naamuru maumivu ya kichwa ya kuachia katika jina la Yesu, uwe mzima na hiyo shida isirudi tena. Katika jina la Yesu nakausha hivyo vipele kwenye mwili wako, havitarudi tena katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, funguka, funguka, funguka kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, roho ya mapooza kwa miguu yake na piga hiyo roho ya udhaifu, toka kwenye miguu yake, toka maumivu, toka. Haya, funguka, haya, funguka, haya, funguka, haya, funguka, haya, funguka, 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 funguka. Piga kila nguvu ya giza, piga pepo, piga, achia, piga, achia yake, achia miguu yake, achia mwili wake, achia kwa damu ya Yesu. Na kufungua tangu sasa, funguka kwa jina la Yesu. Haya maumivu usiyapate tena. Bwana akuponye, Bwana akakomeshe, viapo vyote vimefutwa kwako, uwe huru kupitia damu ya Yesu. Kwa Yesu, nguvu za giza kwenye tumbo, achia tumbo lake. Mapepo kwenye tumbo, toka, toka, nasema toka, sema toka kwenye hilo tumbo, achia, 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 achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo kwa damu ya Yesu, funguka tumbo lako.